Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku ya leo tupo na Odemba, au sio bwana? Ni moja ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana kwa mwaka huu 2024. Ana mawe fulani hivi ambayo wewe hata ukiangalia unagusa ya this is Odemba. Mambo vipi?
Kunoga mwanangu, barida kazuzu, yani bendera chuma, mlingoti chuma, tunaishi unavyotaka yani.
Poa. Sio unavyotaka mimi?
Ah, wewe utaishije unavyotaka wewe bwana. Ila ukitaka unavyotaka tunaishi, unavyotaka mimi tunaishi pia.
Kazi inaendaje?
Fresh mwanangu, tunapambana na kazi zinazidi kwenda mjini, tunachomshukuru Mwenyezi Mungu.
Kazi ipi ambayo sasa hivi umeshaiachia na unajivunia kuwa nayo hiyo kazi?
Cha kwanza najivunia kazi yangu mpya ambayo inaitwa Siku Mbaya, ambayo kwa saizi ina episode kama 28, lakini inaendelea. Nafikiri hiyo inakwenda mpaka 50.
Mpaka 50?
Yes, mpaka 50 inaitwa Siku Mbaya, anaipata mtu kwenye Wasa TV, akiingia kule ndio atajua Siku Mbaya inasema nini, kwa sababu tunapoizungumzia Siku Mbaya inakuwa ni siku mbaya kweli. Lakini nina dubwana lingine ambalo nawatangazia Tanzania hadi nje ya Tanzania, linaitwa Mtakatifu.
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 Kwa nini mtakatifu?
Hiyo story inazungumzia mtu ambaye alikuwa anafanya kazi moja tu. Unajua tumezoea kwamba wahuni au washikaji ambao wanavaa mikacha ile ni na nini, tumezoea wanavuta bange tu, tumezoea ni wezi, tumezoea ni majambazi. Lakini safari au wahuni wamekuja kitofauti sana, kwamba wanadili na dini hizi mbili, Wakristo kwa Waislamu, ambapo siku ya Jumapili, yani siku ya kumwenda kumuomba Mungu, huyo mtu anayejiita mtakatifu hataki kumuona raia yoyote ambaye wa Kikristo kuwepo nyumbani, anataka siku hiyo watu wote wawe kanisani. Lakini siku ya Ijumaa hataki kuona raia azana inapolia pale yuko nyumbani, anatakia aende msikitini akaswali. Na akikukamata mwenyewe anasema ana adhabu zake zinaitwa adhabu za Kipilato.
Adhabu za Kipilato.
Yes, huyu anajiita mtakatifu. Azani nalia, we uko dukani unasema eti nitakosa wateja. Kwa duka ni muhimu kuliko Mwenyezi Mungu. Jumapili imefika, we uko nyumbani, mtoto wa Kikristo au Mkristo. Ina maana kukaa nyumbani au kwenda kuuza duka Jumapili au kufanya biashara zingine ni kwamba kwako wewe ni nini? Ambao unasumbua mwanangu, unazingua. Yani kwako wewe ni biashara zaidi kuliko Mungu. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye hiyo mtakatifu ni kwamba tunahitaji watu waweze kurudi kwa Mungu kwa lazima, kwa sababu si kwa maombi hawataki, kwa lazima. Watakapoisikia sauti moja inasema
Nahitaji uweze kurudi kwa Mungu, maana siku ya Jumapili na siku ya Ijumaa ni siku za ibada kwa ajili ya Mungu. Kwa nini leo siku ya Jumapili alafu uko nyumbani?
Waogope, wajue kabisa mtakatifu kafika mtaa wako.
Kwa hiyo ni muuni fulani hivi ambaye anapenda sana dini.
Dini, cha kwanza dini. Umeelewa? Dini. Mtoto wa Kiislamu hatuhitaji uvae vibaya, hasa watoto wa kike ndio wanatia sana aibu. Kwa hiyo cha kwanza ukituambia Muislamu tunataka kujua unataja nguzo 5 za Kiislamu zinasemaje. Mkristo tunataka utaje amri 10. Umeelewa? Zinasemaje? Sasa ole wako kosea amri moja, ole wako kosea nguzo moja, utajuta kuzaliwa, kwa sababu haiwezekani mtoto wa Kiislamu usijue nguzo za Kiislamu.
Mtakatifu.
Mtakatifu. Haiwezekani wewe mtoto wa Kristo usijue amri 10. Na kwa nini ubaki nyumbani siku za ibada? Kuna mijitu saizi inaifanya kichaa ujue. Yaani yenyewe inaamini kwamba maisha sawa pasipo Mungu ni sawa. Sasa kwa kuwa tumeomba sana, jamani njoni kwa Mwenyezi Mungu anawaita, jamani muombeni Mwenyezi Mungu, dini nasema hivi, jamani njoni makanisani, njoni misikitini, si hawataki. Sasa tunatumia nguvu. Afu hiyo sheria yangu, sio ya Mama Samia, hiyo sheria yangu mimi. Mtakatifu yani.
Utaki usitaki.
Si, utake usitake, utaenda msikitini, utaenda kanisani, uwezi unapata adhabu za Kipilato.
Sawa, tunataka tuongee kwa urafiki, hamtaki.
Kwa urafiki hawataki, watu wanamsahau Mungu. Bro, Kuna kitu ambacho kipo kwenye dunia wanasema haki za kibinadamu. Alafu wanasema kuna kitu kinazungumziwa kwamba wanaita nini? Wanasema ni nini ile uhuru, yani kwamba mtu ana maamuzi yake. Ile mbaya sana. Mbaya sana. Yaani ningekuwa mimi nina nafasi ningesema kwamba kuhusu kumzungumzia Mungu, kuhusu Mungu ni lazima. Lazima. Yaani wewe Jumapili atakuona takataka nyumbani. Wote mkapate neno la Mungu. Amri sio ombi. Na sheria inawekwa kabisa pale, ukikamatwa siku ya Jumapili faini milioni 20 au miezi 7 jela au miaka 10 jela. Usipoenda tukikamatwa azani kilia. Azani meli na kuhitaji msikitini, hujataka kwenda, haujaenda, unajifanya uko busy na mambo yake. Ukikamatwa faini milioni 20 au jela miaka 7 au miezi 7. Yaani ingeweka tu kisheria fulani ambacho kitarudisha watu kwa Mungu. Sasa bro, kuna mabinti tunaona anakuwa uchi mtaani alafu nchi inawatazama tu. Ukimgusa haki za binadamu. Hakuna haki za binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna ulazima. Japo wanasema dini nasema mtu aende kwa nani yake. Hapana, kuna kitu kinaitwa ushawishi. Tunatakiwa kushawishi. Watumishi wa Mungu wanashawishi sana hadi wanachoka. Umeelewa kitu? Wengine ndo wanashawishi ndo wanaingiza hadi wapigaji. Walifanya wacha Mungu kumbe wanawapiga watu mama zetu hela ni na nini. Sasa hapa ni lazima wamjue Mungu. Nimeongea nani? Mimi mtakatifu.
Mtakatifu akisema hakuna kubishana naye. Tunahitaji watu wote wamrudie Mungu.
Sawa? So bro, niishie hapo. Wasubiri inakuja kazi inaitwa Mtakatifu. Pale pale Wasa TV. Yes.
I say, bwana Mtakatifu akisema siku ya Jumapili unatakiwa kwenda kanisani na siku ya Ijumaa msikitini, utake usitake. Unahisi kwa nini uliamua kufanya hiki?
Bro, nimechoshwa na dhambi ambazo tunazifanya. Inafika kipindi matukio mengine yanatokea kwenye nchi, tunaponza watu wengine kwa sababu ya dhambi tunazozifanya. Yaani watu tumemsahau sana Mungu, tunakimbilia sana maisha. Alafu maisha yetu hatujui kwamba lini tunakufa. Unatafuta fedha kwa 90%, lakini kifo kina 2%. Nikimaanisha kwamba unalala saizi, kesho umekufa. Muda wengine watu wengine wanakufa, unakuta amelala kwenye, amekaa kwenye kiti amefia hapo hapo akatoka kazini. Umeelewa kitu? Alafu nashangaa labda ndio siku ya moja tu tumechaguliwa kwenda kukumbuka kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Alafu unaona matukio yanayofanyika kwenye nchi. Unagundua kabisa hizi ni mbinu za Freemason. Kwani sometimes sisi pia wacha Mungu hawa wasiwe na mikataba kama ile? Yaani kwamba tunaweza kukaa tunatengeneza mikataba yetu. Sheria hiyo, sheria kwamba sheria hii watu mumrudie Mungu. Ningekuwa rais, usingeona vipedo blaza kwenye nchi. Ningekuwa ndo Mama Samia, sema na huruma yule mama naye anazidi huruma. Jamani msifanye hivyo. Mungu haimpendezi, ana huruma sana mama naye.
Sasa mama
Mama naye apunguze huruma, atatuchoma sasa wenzie. Kwa sababu kuna mijitu inatakiwa nguvu blaza. Umeelewa? Yaani binadamu wabishi, ukiamini binadamu wabishi, ukisoma Qur'ani au Biblia, anakuambia kipindi cha nyuma kuna mijitu ilikuwa inakula bato kabisa na Mungu. Ambia hivi wewe Mungu kweli wewe? Yaani hivi binadamu amewaumba lakini ni wabishi. Mtu akwambia hivi wewe Mungu hebu fanya kweli kama Mungu. Umeona? Wewe mtume umetumwa na Mungu wewe. Tunataka sasa tuone ajabu lako. Akabadilisha mchana kwa usiku. Giza likae. Wakasema mchawi, wakasema mchawi, mchawi. Kwa binadamu muda mwingine anatakiwa atumie nguvu, ndio maana shetani ukiingia mkataba kwake utapouvunja ni kifo. Umeelewa? Lakini sisi tunadanganyana, Mungu ana huruma. Ni kweli Mungu ana huruma, lakini ana hasira. Sasa je, tunatakiwa kuwaokoa watu mapema au tunasubiri mpaka Mungu akawachome? Sasa mimi mtakatifu na tuwaokoe watu mapema.
watu waokoe watu.
Sheria. Ukisikia tu sheria utasikia kengele huku, sawa, azana huku. Usipoelewa manake kanisani huku, msikitini huku.
Kwa hiki ambacho umeona kwamba Mtakatifu atakachokuja kukifanya ni kwamba kitakuwa kina advantage kubwa sana kwa jamii.
Kitakuwa kwa sababu Mkristo ataangalia, Muislamu ataangalia, lakini kuna watu tutawakumbusha pia. Sio kila siku tunaigiza mapenzi, kila siku tunaigiza uchawi. Japo huyu mtakatifu pia atapitia wakati mgumu sana. Kuna kipindi atakamata mtoto wa mtu, atampa adhabu, kumbe bibi lake au mama lake lichawi. Oya, Kimbemba sana anachokifanya mtakatifu. Akigundua ameumwa au kijana wake ameumwa, anagundua tukio la mwisho lilikuwa ile, anakamata, anampeleka yule mtu, yule mtu ananyolewa kipara, afu ambaye kwanza lete midude yake yote uchawi inapigwa moto. Umo umo lamba lamba ya bila uchawi, sio ujue uchawi ndio lamba lamba. Hiyo lamba lamba ya mapanga na bastola. Ukizingua unapewa hukumu za Kipilato. Tumechoka kuomba sasa, njoo kanisani, njoo msikitini, njoo kanisani, njoo msikitini. Vijitu na nyuti mpaka linakufa, yani gumu jitu, yani limekomaa.
Haina dini.
Haina dini, yani haina dini. Sasa hapa ikitafahamika. Huyo mtakatifu kitafahamika.
Sawa. Bwana, tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, mashabiki ambao watakuja kuangalia series ya Mtakatifu ambayo kwa sasa hivi umeizungumzia kwamba imekita zaidi kwenye dini.
Cha kwanza ninawapenda. Alafu cha pili waiangalie hiyo Mtakatifu ndani ya Wasa TV na imani watajifunza kitu. Lakini pia cha mwisho, mimi sina nguvu, mwenye nguvu ni Mwenyezi Mungu tu pekee. Mimi ni mtu ambaye nipo leo, kesho sipo. Wasisahau sana kuhusu Mungu kwa sababu Mungu ndio nguzo yetu. Hicho tu, sina cha kuongea.
Sawa. Yes, tulikuwa bwana na Odemba, au sio bwana? Ni moja ya vijana ambao hadi sasa hivi wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana kwenye tasnia ya sanaa. Tumeweza kupata mawili matatu, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba Mtakatifu anakuja, ambaye anakuja kuhimiza vijana twende kanisani, twende msikitini kwa ajili tu ya kuendelea kupata neno la Mungu. Yes. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes.